Tunatamani kujua, wengi tumekuwa tukimsikia akitusaidia kutujibu katika maswali magumu, lakini na hili pia tunaamini lipo ndani ya uwezo wake. Mtumishi wa Mungu, umekuwa ukitusaidia sana kwenye zile injili ambazo zinakuwa zina magumashi ama zinakuwa zimeshachakachuliwa, waga unanyoosha. Na kuna hili ambalo limetokea siku za karibuni, tunaomba useme neno kwa ajili ya huduma yake kufungiwa. Tunamzungumzia mtumishi wa Mungu Kiboko ya Wachawi Dominic, Pastor Dominic amefungiwa huduma yake. Kwa upande wako wewe sasa mtumishi wa Mungu, umelipokeaje lile swala na una maoni gani kwa watumishi kama wale na kwake pia?
Kwanza tu niseme ni Mungu yuko kazini. Mungu anasema acha ngano na magugu vikue pamoja. Mwenye kazi ya kuchambua hii ni ngano, haya ni magugu, ni yeye. Kwa hiyo kwa haraka haraka, watu wa Mungu sisi actually tunaomba sana na kumwambia Mungu ifike mahali, ifike mahali jina lako lisidhalilike, jina lako lisiaibike, jina lako lisizalilishwe. Tumeona kweli kabisa wanaweza kuinuka watumishi wengi kutoka nchi mbalimbali, lakini ukiangalia Tanzania, mfumo wa imani yetu tulioipokea, tulipokea mfumo wa imani usiochanganywa na visaidizi au na mafundisho potofu. Unaweza kusikia baadhi ya mafundisho ya huyo mtumishi mengi ambayo tumeweza kuyasikia, mengi yalikuwa ni mafundisho potofu. Ukiweza kuongea ukasema mimi mchungaji sina haja na wewe, vaa unavovaa, mimi nitaangalia chupi, nitaangalia nini, tayari hayo ni mafundisho potofu, uko nje ya imani. Kwa sababu sifa ya kwanza ya mtumishi wa Mungu huwa anakemea uovu na huwa anawaleta watu kwenye msingi wa kimungu ambao utawasaidia siku moja wamuone Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha ya watumishi wa Mungu lazima wajue kwamba kuna gharama inatakiwa tulipe ya kuliombea kanisa la sasa, la sivyo kanisa litabakwa. Kanisa litabakwa na nani? Na hawa wanaoinuka wa kuzimu, ambao sasa na wenyewe watakuwa wakihubiri mafundisho ya kuzimu na kupotosha umma mkubwa sana. Kwa hiyo kanisa la Kristo la kweli, unajua Yesu aliacha kanisa.
Amen, nakuelewa.
Anasema, anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalitikisa. Kwa hiyo kuna milango ya kuzimu sasa imeanza kupata nafasi. Wanapitisha manabii feki, wachungaji feki, wainjilisti feki, walimu feki. Lengo lake ni kupotosha wana wa Mungu. Ndio maana unaweza kuona wengi sana wamekumbwa na hao manabii, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, wamekusanya watu wengi, lakini ukiwaangalia hawana chakula cha kuwapa. Kwa hiyo mimi Mungu alivyoniita, alinipa namba moja, nisimame na injili ya Yesu ya kweli. Kwa sababu gani? Ukiangalia wanaoharibika wengi ni vijana, wengi ni vijana. Taifa hili la Tanzania, ukiangalia mababa waliotutangulia hamna aliyeharibika, lakini fuatilia, unakutana hao wanaosumbua na kuleta mafundisho ya kigeni au mafundisho potofu. Hawa wote ni hawa, unakuta ni vijana, amechukua injili Nigeria, amechukua injili Congo, amechukua injili South Africa, amekuja nayo, lakini ukiangalia si msingi wa Kristo. Kwa hiyo lazima Mungu ainue sasa watumishi wa Mungu ambao ndio kina sisi nyundo ya Bwana. Kazi ya nyundo ni kupiga mahali palipoparuza, kupasua majengo ya adui, kupasua kila mafundisho potofu, na ndio maana hata hao manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo huwa hatutawaacha waendelee. Tunamwomba pia Mungu aendelee kuwagonga. Unajua, actually tumeingia kwenye maombi sana. Kumwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini kanisa linadhalilika? Kwa nini kanisa leo haliheshimiki? Leo ukitokea kujitambulisha wewe ni mchungaji, mtu anaanza kujiuliza, wewe sio yule mpigaji. Lakini ukifuatilia miaka 20 iliyopita nyuma, ulikuwa ukisema mimi ni mtumishi wa Mungu, kila mtu anakupa heshima ya mtumishi wa Mungu. Lakini leo ukijitambulisha ukasema wewe ni mtumishi wa Mungu, kila mtu atadauti.